Hii ni hela ya umma. Kwa mimi nataka nikija siku nyingine nikute ile eneo limepandwa miti, sijui umenielewa, and it is proper maintained. Kwa sababu yani hapo ukiangalia maintenance imefanyika baada ya kusikia kuna ziara, si ndio ukweli? Kote tunaona huko nje mlikosafisha. Nani anayesimamia hapa? Scheme manager yuko wapi? Ha? Yani mnielewe kabisa, nitawafukuza. Na mimi nashauri tume take ownership ya sehemu ambazo tunaweka fedha za umma, kwa sababu haiwezekani tunakuja leo ndio maeneo yanasafishwa. Sijui tumeelewana jamani? Haya, angalia hii, ili limekufa, si ndio kaka?
Ndio.
Halijafa kwa jina la Roho Mtakatifu wala kwa jina la kumwomba Mungu kupitia Mtume Muhammad. Limekufa kwa sababu mpaka limejipinda namna hii, watu wapo. Kwa hiyo zonomene nani, engineer wa mkoa uje hapa mfanye landscaping, msafishe ili eneo, mpande miti hapa pawe maintained, kwa sababu hizi ni hela za umma zimewekwa hapa. Kwa hiyo ina maana hii itabidi tutengeneze jipya. Kwa nini litengenezwe jipya wakati mlikabidhiwa zima? Wakulima hawachangii.
Wanachangia.
Hela mnapeleka wapi? Kwa mwaka mnakusanya shilingi ngapi?
Inategemeana na
Wastani, wewe nitajie mwaka mliokusanya hela ndogo.
mwaka jana kutokana na jiografia tulikusanya karibia gunia 70 za
Mlikusanya shilingi ngapi? Na mwaka gani mlikusanya nyingi?
mwaka juzi tukusanya gunia kama 162.
Kila mkulima analipa junia ngapi kwa eka?
Gunia moja. Ndio.
Maana yake analipa shilingi 50,000, 60, 70, si ndio?
Ndio.
Gunia si ndio bei hiyo?
Ndio. Ndio.
Alafu hizo hela mnamalizia nini?
Sasa nashukuru mheshimiwa. Hizi hela tunafanya matengenezo, kama kwa mfano kama hapo ilibomoka mwaka juzi kuja mwaka jana. Tukaita watu wa mkoa wakatengeneza kwa mchango huo. Pia kuna changamoto nyingi huwa zinatokea. Kwa mfano mwaka huu kile gabion zilishuka zote. Kwa hiyo tukatumia hela ile za ndani kurekebisha. Wao tunafanya repair kupitia hela ya ndani hiyo.
Sasa nisikilizeni, mimi nitakuja hapa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Nataka nikute hapa pamepandwa miti, engineer. Tukimaliza bunge la budget tu, nitakuja kumwangalia huyo mkandarasi aliyoko site. Lakini nikute pamepandwa miti, kwa sababu hizi si mmefyeka leo au jana, mmefyeka lini hapa?
Yaani ni kweli tumefika jana, ila kama unavyoona sisi hiki kifusi watu tunakitoa kiangazi, tuishindwe kutoa kifusi kwa sababu wa uhitaji wa jiografia ya maji ya kiangazi ilikuwa ni finyu.
Sema ukweli.
Kwa hiyo huwezi ukafunga maji ukatoa tope. Kwa ndio maana ukaona sisi kabla hata ujio tulikuwa tumefunga hivi, tutoe hivi vyote hizi tope sio kufyeka. Ili itakapotoa tope la hili ipande juu.
Mimi nataka ili eneo litunzwe kama mnavyotunza familia zenu. Mmenielewa? Lakini kama mnavyotunza nini, nikute pamepandwa miti proper. Na ikiwezekana catchment area, umesikia? Catchment area ya kulitunza hili nani lingeongezwa.
Liongezwe.
Yaani eneo la kuweka fence, unapofanya design lazima liongezwe ili eneo, ili tuwe tuna eneo la ndani kubwa. Mmenielewa? Lakini
Isipate tabu hiyo unayopata hiyo.
Sawa.
sijui tumeelewana?
Nimekuelewa vizuri.
Sawa.
Tupande miti humu, tupande tope au nyuma ya fence.
Nje, eneo la mzunguko.
Nje ya fence, yani eneo hilo mkae.
Mzunguko. Eneo liongezeke.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Diwani, ili tuweze kulitunza hili ni lazima tuongeze eneo la kuhifadhi. Kwa hiyo mkae na serikali ya kijiji. Mwenyekiti wa kijiji si yupo?
Yupo.
Ehe. Na nikwambie diwani, mkishatoa eneo maana yake tuweke hiyo fence sasa immediately, ili tuweze kupanda miti, tuwe tuna eneo zuri kubwa la kuhifadhi hiki chanzo, ili hata tukisafisha ndani tuwe tuna eneo ambalo tunaweza kufanyaje kusambaza huo udongo.